Taarifa mbaya kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wale wote ambao walikuwa wakimfuatilia Konde Boy ama Luis Miquissone kutokea klabu ya Simba. Mwaka huu ameweza kuachana na klabu ya Simba na kuweza kuuzwa kuelekea huko nchini Misri. Ni taarifa njema kwa klabu ya Simba kwa sababu wanaingiza pato kubwa. Sasa wakimsajili mchezaji mbadala ambaye atakuwa ni mzuri zaidi, itakuwa bera ama itakuwa ni nafasi nzuri sana kwa klabu hiyo. Moja kati ya taarifa iliyoweza kuwashtua mashabiki wengi wa klabu ya Simba na wakasema kwamba hii taarifa ni mbaya sana. Mbona Luis Miquissone hayupo, jina lake halipo katika orodha ya majina ya timu ya Al Ahly yapatayo 33. Hiyo ni moja kati ya sintofahamu ambayo imeweza kuwaumiza wengi sana kwamba je, mwamba inakuwaje? Mbona ameondoka klabu ya Simba anaelekea huko Misri kwenda kufanya mtanange katika klabu ya Al Ahly. Sasa kwa nini jina lake halipo? Sasa leo nitakupa ufafanuzi mzuri ujue kwa nini jina la Luis Miquissone halipo katika listi ya klabu ya majina 33 ya timu ya Al Ahly. Kama wewe ni mpenzi wa soka na unapenda mpira mzuri, haijalishi wewe ni timu gani, haijalishi wewe ni Yanga, ni Simba, Majimaji, Azam, EF ama timu gani, ni lazima utakuwa unampenda Luis Miquissone kutokana na nidhamu yake kubwa sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Sasa taarifa kamili ni kwamba jina la Luis Miquissone halipo kwenye majina 33 ya timu ya Al Ahly kuelekea msimu ujao wa CAF. Na hii ni kutokana na kwamba dirisha la usajili la Misri halijafunguliwa. Timu ya Al Ahly wameacha nafasi 7 za CAF ili kujaza majina hayo hapo baadaye na kufikia majina 40 ya hatua za mwanzo. Huo ni utaratibu ambao upo, ndio maana Luis Miquissone jina lake halijaweza kutokea kwa sasa katika yale majina 33 ya kwanza. Wakiwa wanaelekea hatua ya pili kuwapata wachezaji wapatao 40, ndipo jina la Luis Miquissone litaweza kutokea ama litaweza kuonekana. Kwa hiyo ni watoe hofu wale wote ambao walikuwa wana hofu kwamba kwa nini jina la Luis Miquissone alionekani katika kikosi cha Al Ahly kwenye majina 33 kuelekea msimu ujao wa CAF. Na huo ndio ukweli kamili. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ungana nasi kila siku, lakini cha msingi tuachie maoni yako hapo chini kwamba nini maoni yako, nini maono yako katika klabu ya Simba. Je, wachezaji wapya wataenda kufanya maajabu kama msimu uliopita ama nini determination yako kwa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi na Yanga pia, kutokana na wenyewe ndio wamekuwa watu vinara ambao wameweza kuuza wachezaji wazuri kama yule jamaa mwenye mbio kama Chita yule Tuisila Kisinda na wengine wengi ambao wametokea katika klabu ya Yanga. Jana nimefurahi sana, kuna mmoja alikuwa anapiga zogo, anawaponda sana Yanga, alikuwa ni shabiki wa Simba kindakindaki. Akasema timu ya Yanga bana wamesajili watu kutokea Kongo huko, wanataka kwenda kuanzisha bendi ya muziki. We shabiki wa Yanga kamnyambua, sio poa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, ungana nasi kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena katika stories zingine nyingi za kimichezo na burudani. Hii inaitwa Bongo Star Media. We love you.